Mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV? Leo bana tumekuletea confirmation kubwa kabisa ambayo imefanywa na klabu ya Simba pale Msimbazi. Tunajua bana Simba wamekuwa wakihusishwa na wachezaji mbalimbali hapa Tanzania, na wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa wakicheza ligi mbalimbali, ligi za Zambia, ligi za Congo, ligi za Ivory Coast, bana na hata ligi za Uarabuni kule Simba wakiwa wakihusishwa. Lakini kwa leo tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo Simba tayari wamefanikiwa kuinasa saini na kumtambulisha mchezaji wao mkubwa kabisa ambaye tulikuwa tukimsubiria, aliyewasumbua hasa kwenye kufuzu hatua ya makundi akitokea pale Zambia. Je, unamjua huyu ni nani? Sasa kama unataka kumjua huyu ni nani, endelea kusalia na sisi hapo kwa kusubscribe na kufungua notification pale ili wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Kwa hiyo bana, mimi sina la ziada zaidi kukusogezea mwana michezo sasa hii habari ambayo nimepanga leo kukusogezea bana. Kwa hiyo wewe salia na mimi tu hapa, tuende sako kwa bako, mimi na wewe, na imani utaenjoy na utapata kila ambacho unakihitaji mwana michezo. Kwa siku ya leo bana, tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo Simba imefanikiwa kumtambulisha huyu winga hatari, winga kibelenge Joshua Mutale kutokea pale Power Dynamo pale Zambia. Bana tunajua huyu mwamba alikuwa akiwasumbua sana mabeki kina Shabalala, kina Kapombe pale alivyokuwa akipambania nafasi ya kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Huyu Joshua Mutale alionekana kuleta chachu zaidi na kuwa msumbufu zaidi katika safu ya mabeki wa Simba na kuwasaidia Power Dynamos katika safu yao ya ushambuliaji kwa sababu alikuwa moto zaidi. Kwa hiyo jana Simba wamefanikiwa kumtambulisha mchezaji huyo akiwa ni sajili ya pili kukamilika kwa msimu toka uanze msimu huu kwa awamu ya usajili. Amekuwa ni mchezaji wa pili kukamilisha usajili akitoka Lameck Lawi anafuata Joshua Mutale. Kuna sajili zingine kubwa ambazo zinakuja zaidi, na huyu amekuja kuchukua pale nafasi baada tu ya Yanga kumtambulisha Chama, au na wakatambulisha chuma kingine. Kwa hiyo ni chuma juu ya chuma. Kwa hiyo Simba amefanikiwa kumnasa saini ya huyu jamaa. Kwa hiyo kwa skills zake akija na moto ule ule, na imani atawasaidia Simba kuwatoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwani sio mchezaji wa lele mama, sio mchezaji yule ambaye hajitumi, ni mchezaji ambaye anapambania nafasi yake katika kuiona Simba ile ambayo inahitajika kuonekana chini ya Mo Dewji inapambana na kupata nafasi yake. Kwa hiyo bana, Simba jana amefanikiwa kuinasa saini ya jamaa huyo na kufanikiwa kumtambulisha kabisa. Kwa hiyo kila kitu kimekamilika, hakuna kingine zaidi. Tuendelee kusubiria sajili zingine ambazo zinakuja. Bana, ni kusihi tu endelee kusalia na Nashon TV kwa habari kubwa zaidi za kimichezo na hata zile zingine za burudani. Lakini kwa sasa hivi tunahangaika na hizi habari za kimichezo kukuletea wewe sasa ambaye unataka kupata taarifa za kimichezo zaidi, usalie na sisi. Leo tulikuwa na habari ya Simba kuhusu Joshua Mutale aliyetambulishwa Simba jana saa 1 usiku. Kwa hiyo endelea kusalia na sisi bana hapa hapa Nashon TV. Hatuna la ziada zaidi kutakia tu wakati mwema na uwe na mwendelezo mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Nashon TV. Asante.